Usiku huu tumepata taarifa ya masikitiko kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi anayefahamika kwa jina la Dida. Dida alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi katika kipindi cha Mashamsham, na kuanzia mida ya saa 3 saa 2 asubuhi pale alikuwa anasikilizwa vizuri kabisa na Watanzania, na leo hii tunasikia taarifa kwamba Dida hatupo naye tena. Na unajua asilimia kubwa ya watu wengi wanamjua Dida kuanzia miaka ya mwanzoni kabisa 2005, 2004, kipindi kile Dida alikuwa anasikika vizuri kabisa, na leo hii Dida huyo huyo amefariki dunia. Na hii ni taarifa ambayo kikweli kila mmoja inakuwa ni ngumu sana kuamini, kwa sababu Dida mara nyingi sana alikuwa anaonekana ni mtu ana afya njema na vitu kama hivyo. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kujua kwamba Dida siku za hivi karibuni hatutokuwa naye tena. Sasa leo hii ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale utaona kuna comments mbalimbali, watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanamuuliza kwamba Dida, sasa hivi mbona hatukusikii sana redioni? Kuna shida gani ambayo unapitia na inakufanya usisikike redioni kama ilivyokuwa zamani? Na inasemekana this time ni zaidi ya wiki 3 kama sio wiki 4 Dida hajasikika kabisa redioni, na watu wengi walikuwa wanatamani sana kujua kwamba Dida anasumbuliwa na nini na vitu kama hivyo. Na leo hii taarifa hii inatufikia mida ya saa 2 kwamba Dida amefariki dunia na alikuwa amelazwa Muhimbili pale, na hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa ni pigo kubwa sana kwa Wasafi, lakini pia ni pigo kwa wapenzi wasikilizaji wa redio kuanzia zamani kabisa, na hilo ni jambo ambalo itabidi tuzidi kuiombea familia ya Dida, lakini pia sisi pia hali yetu si shwari kabisa, kwa sababu huu ni msiba mkubwa sana kwa tasnia nzima ya habari. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na pia nitahakikisha kwamba habari hizi nakuletea matukio mbalimbali kuhusiana na msiba wa Dida. Hivyo kana mimi muda wote nakuletea habari hizi za msiba wa Dida. Nikushukuru sana na endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.